Za wakfu kama ilivyokuwa Uislamu na nguzo tano, sijui imani na nguzo sita, ibada ya wakfu ina nguzo zake. Nguzo ya kwanza ya wakfu ni waqifa, yani mtoaji. Yule anasema mimi natoa nyumba yangu, natoa ardhi yangu. Hii ni nguzo ya kwanza ya wakfu. Mtoaji ni nguzo ya kwanza ya wakfu. Nguzo ya pili anaitwa nadhir mutawalli au trustee, ni yule ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia wakfu ile, iwe ni ndani ya familia, iwe ni nje ya familia, lakini lazima awepo msimamizi ambaye ataisimamia wakfu ile. Katika kanuni tulizonazo sasa hivi katika nchi yetu, taasisi zilizosajiliwa kama trustees ndizo zinazoruhusiwa kusimamia wakfu. Nje ya hapo haziruhusiwi kusimamia wakfu, ziko chini ya kabidhi wasii au rita kwa lugha ya kisheria sasa hivi. Nguzo ya tatu, almauqufu alaihim, anayetoa wakfu ni lazima aeleze anatoa wakfu kwa ajili gani, kwamba natoa wakfu hii iweze kuwasaidia maimamu, natoa.